Kaka Fred, tunapozungumzia viambishi tunazungumzia nini?
Kwa kweli viambishi ni kwa mfano labda nimlete mwanafunzi vizuri aweze kuelewa katika tunapozungumzia sana sana wale wanafunzi wa chekechea. Chekechea kumbuka pia wanasoma viambishi, lakini sasa wale wanasoma kimfumo wa kama silabi, sio?
Ndio.
Kwa hivyo kwa ufupi, kiambishi ni neno ama ni kijisehemu ambacho kinaweza aidha kujisimamia au hakiwezi kujisimamia.
Ndio.
Kwa hivyo nazungumzia viambishi huru na vile vile hivyo tegemezi.
Tegemezi.
Nakumbuka nina mwanangu mdogo kidato cha ati kidato chekechea, yani ndio wenyewe anasema grade, sio? Kwa hivyo anajua ukimuuliza ama ukimwambia asome neno, kwa mfano neno kuja, ataanza na ku alafu ja na kadhalika.
Ndio. Ja.
Kwa hivyo tunapozungumzia viambishi, sio kwamba tunazungumza vitu vigeni ambavyo watu au wanafunzi hawavifahamu au hata wale tu wazungumzaji wa Kiswahili kwa namna katika kiwango chako cha uwasilishi ama kule kuwasiliana.
Kwa hivyo Ndio.
Kwa hiyo mnapowasiliana watu ama wale wazungumzaji wawili huwa wanataja hivi viambishi pasipo kujua.
Ndio.
Na kwa mujibu wa utahini, vipo baadhi ya viambishi special ambavyo labda kwa lengo hili au kwa kipindi hiki basi tutaweza kuzungumzia. Kwa mfano kuna baadhi ya viambishi ambavyo ni nadra sana viweze kukosa kutahiniwa. Tunazungumzia kwa mfano kiambishi ka, tunazungumzia kiambishi ki, tunazungumzia vile vile kiambishi wa, kiambishi po na kadhalika.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo hivi viambishi basi vinaweza kutahiniwa kwa mfumo tofauti tofauti ambao ningependa sana wafuasi na vile vile watazamaji hasa waweze kukaa ange ili kuona je, ni vipi basi mtahini anastahili mtahiniwa anastahili kulikwepa au kulikwamua swali la mtahini hasa ijapo kwenye viambishi.
Aha.
Basi ndio maana leo tunataka tuwapakulie moja kwa moja.
Bila shaka mtazamaji, ndivyo hali ilivyo alivyokueleza kimbele mwalimu Kaka Fred, mwalimu wa Deco Academy. Amesha kueleza kwamba kiambishi ni silabi inayofunganishwa na mzizi ili kuleta maana kamili. Kwa maana hiyo tutakuwa nachangizana kwa mengi kuhakikisha kwamba angalau tunafanikisha kipindi hiki namna unavyotazama wakati huu. Madam Sylvia, nakupa Mwalimu Sylvia, naambia kwamba nitilie hilo mkazo.
Naam.
Mwalimu Sylvia, labda utuelezee kuna aina ngapi ya viambishi? Naam.
Pale tuna aina mbalimbali za viambishi. Tukianza na aina ya kwanza, tunafahamu kiambishi awali. Pale kiambishi awali kinajitokeza kabla ya mzizi, na pia tuna kiambishi tamati. Pale kiambishi tamati vinajitokeza baada ya mzizi. Kwa mfano katika kitenzi kwa mfano anacheza.
Naam.
Pale anacheza tuko na viambishi awali na viambishi tamati. Na mzizi ndo unatuelekeza tuweze kutambua pale viambishi awali pamoja na viambishi tamati. Tukianza na viambishi awali kwa hicho kitenzi anacheza. Pale mzizi tunapata ni chezi. Sasa a na na inakuwa ni viambishi awali. Alafu mwishoni tuko na kiambishi a. Pale a inakuwa ni kiambishi tamati.
Aha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ameshatueleza kuna aina mbili ya viambishi, kuna viambishi awali na kuna viambishi tamati. Kaka Fred, labda upambanue zaidi kuhusiana na aina hizo mbili za viambishi.
Mwanzo nafikiri nitasisitizia sana sana pale kwenye mzizi.
Ndio.
Kwa sababu mara nyingi vyo viambishi vya awali na vile vile viambishi tamati hivyo hujitokeza tu kuleta mustakabali wa sentensi au kitendo labda kimetendeka wakati gani, nani kakitenda na kadhalika.
Naam.
Lakini ijapo kwenye sehemu ya mzizi au shina sasa la kitenzi. Kwa nini ukaitwa mzizi? Bila shaka tunapokuwa na mti na sote tunaujua mti lazima uwe na shina, uwe na mzizi, sio?
Naam.
Ndio.
Na kumbuka mti unaweza ukaishi bila shina, lakini hauwezi ukaishi bila mzizi.
Naam.
Kwa hiyo hii ina maana gani? Kwamba tunapozungumzia mzizi wa hasa kitendo fulani, basi mzizi ni hiyo hiyo sehemu ambayo Kuna baadhi ya maneno mengine yanaweza kuibuliwa au kuibuka. Kwa mfano labda akirejelea, ametoa mfano wake kwamba anafanya nini?
Anacheza.
Anacheza, sio?
Ndio.
Kwa hivyo anacheza. Kwa hivyo tukiangalia mzizi kwenye sentensi ama kwenye kitenzi chetu ni cheza, sio?
Naam.
Kwa maana hiyo, kwa maana kuna cheza, tutapata kitendo ama kitenzi cheza, chezewa, chezesha, chezeana, cheza cheza na kadhalika.
Naam. Cheza cheza. Naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia mzizi, mwanafunzi hasa mtahini hapa, mtahiniwa samani, aweze kutambua kwamba je, napochanganua kwa mfano kama kitenzi nitatambua vipi mzizi? Kwa sababu kuna baadhi ya maneno au baadhi ya vitenzi ambavyo mara nyingi wapiga chenga sana wanafunzi kwa kukosa kuwajibikia au kufahamu, je, mzizi ni upi, viambishi awali ni vipi, viambishi tamati ni vipi. Tamati bila shaka huja baada ya mzizi, awali kabla ya mzizi.
Aha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji. Ina maana kwamba utafaidi kwa mengi yale ambayo tunaangazia papa hapa kuhusiana na viambishi, na kuna sehemu ambayo tulikuwa tumejadili awali kwamba tutakuwa tunaangazia kuna viambishi na sehemu ambayo labda inawakilisha kuna viambishi kama vile li, me, na, kuna hu, kuna a, ka, po, kuna ki. Itakuwa vizuri sasa kaka Fred tuanze kupambanua moja kwa moja kabla ya kutolea mifano kwenye sentensi ili mtazamaji apate kuelewa. Tuweza kuangazia sehemu ya kwanza, kiambishi ki inatumika wakati gani na mifano katika sentensi itamfaidi namna gani mwanafunzi ili aweze kuelewa.
Naam, bila shaka tunapozungumzia kiambishi kwa mfano ki, kuna vingi lakini tumeteua tu baadhi ya viambishi ambavyo mara nyingi inakuwa vyepesi sana mtahini kuvitahini. Kwa hiyo tunapozungumzia kiambishi ki, jambo la kwanza mwanafunzi anaweza kutahiniwa labda akaulizwa kwamba aweze kudondosha mojawapo ya maana ya kiambishi ki, labda kama ilivyotumika kwenye sentensi. Kwa hivyo ni jukumu sasa la mwanafunzi kuweza kukaa ange na kuyatega masikio yake ndi kwa nia kwamba aweze kudadavua, je, kiambishi hiki kinatumikaje? Kwa mfano tunapozungumzia kiambishi ki, ki hutumika mwanzoni mwa majina kwenye ngeli ya ki vi, hasa umoja.
Ndio.
Kwa hivyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo mwanafunzi anastahili kulinakili na kulitia kwenye shajara yake. Kwa mfano tunapozungumzia tunamaanisha nini? Kwa mfano tunaposema kitabu kimepotea au kitabu kimenunuliwa. Kwa hivyo moja kwa moja tunaona matumizi ya kiambishi ki kwenye ngeli ya kivi. Kwa mfano ki kimenunuliwa aidha kwenye kitenzi au mwanzoni mwa nomino.
Nomino.
Kwa hivyo tunapoona ki kitabu kuna ki pale, kisha kwenye fungu tenzi kiambishi ki vile vile kinarejelea kuashiria ngeli ya kivi, kimepotea au kimenunuliwa, kwa mujibu tu wa sentensi yako hiyo, kwa sababu mwisho wa siku lazima basi itaanza na ki. Kwa hiyo kiatu kimeshonwa.
Naam.
Kiatu kwenye ngeli sasa kwenye nomino pale, sio?
Ndio.
Kisha kimeshonwa kwenye ngeli sasa ya kivi. Kwa hivyo kuna nomino na kuna ngeli.
Naam.
Kwa hivyo yote yote mwanafunzi awe makini kwa kutambua hilo.
Kabisa. Itakuwa vizuri zaidi tukipambanua zaidi kuhusiana na kiambishi ki ambacho nakizungumzia. Labda nimpishe Mwalimu Sylvia atuelezee ama aongezee kwa kiambishi ki, labda unaweza tukapata ufafanuzi zaidi kuhusiana na kiambishi hicho.
Pale kwa kiambishi ki, matumizi ya pili baada ya kaka Fred kutueleza kinatumika pale kwa kiwakilishi cha ngeli ya kivi. Matumizi ya pili pale tunapata ki ya masharti. Kwa mfano katika sentensi, ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Pale ukitaka, hiyo ki, kiambishi ki.
Naam.
Usipokula vizuri utashikwa na maradhi. Kwa hiyo ishara tosha kwamba ili uepukane na baadhi ya maradhi hasa yatokanayo na labda mlo kwa shoko na kadhalika. Kwa hivyo lazima ule vyakula vyenye virutubishi vingi. Kwa hivyo masharti sana sana sehemu ya kwanza, usipoifainikisha sehemu ya kwanza basi uende ukaathirika na sehemu ya pili.
Naam. Aha.
So bora akasema ni kia nini? Masharti.
Ki ya masharti.
Labda kuongezea tu kuna vile vile matumizi ya kiambishi ki ya udogo.
Naam.
Au udogoishi, nyewe akasema udogoishi au udogo.
Naam.
Kwa hivyo hii ina maana gani? Kuna baadhi ya nomino ambazo zimo zimedunishwa. Zimedunishwa, wengine wakasema zimeshurutishwa.
Baadhi tu inategemea ni mwalimu yupi aliyekufunza Kiswahili. Kwa hivyo nomino za udogo ni zile nomino ambazo kidogo zimedunishwa.
Ndio.
Kwa mfano, nikitolea mfano, kuna mtu ni hali ya wastani tu au kawaida, alafu ukubwa wa mtu ni jitu, sio?
Ndio.
Naam.
Alafu udogo, kumbuka udogo unazalika na au kutokana na ukubwa wa kitu.
Na ukubwa.
Ndio.
Tunachukua kiambishi ki, kisha tunapachika tu ukubwa wa neno hilo. Kwa mfano jitu itakuwa kijitu.
Kijitu.
Kwa mfano kama ni jichwa itakuwa kijichwa, kwa maana ya ule udogo.
Jichwa. Ndio.
Na utagundua kwamba majina ya udogo basi ni ya, kumbuka yote yapo kwenye ngeli ya kivi awali. Kwa hivyo vile vile kiambishi hiki ki kinaweza kutumika ki ya nini?
Naam.
Kuonyesha udogo bila shaka.
Aha. Na kuna ki ya mfanano, labda Mwalimu Sylvia tuelekeze pale.
Pale kwa ki ya mfanano tunapata tuko na kitenzi na pia vile vile tunaweza kuwa na kivumishi.
Ndio.
Sasa tunachukua kiambishi ki tunapachika mwanzoni. Kwa mfano, alikula kifisi. Pale kifisi inakuwa ni ki ya mfanano. Naam.
Asante, nimefurahisha sana ulipotolea mfano ule ya kwamba alikula kifisi.
Kifisi.
Wengi wana tabia hizo za kula kifisi, ina maana kwamba wanakula kwa pupa, wanakula ni kana kwamba watu hawaikula siku nyingine. Ndiposa unapata kwamba pale tumeelezwa na kutolewa mfano kwa kutumia kiambishi ya ki mfanano. Tusonge katika sehemu nyingine, naomba tuangazie kiambishi wa, labda mifano yake. Nianze na Mwalimu Sylvia. Wa ama ka.
Wacha nafikiri tunapozungumzia kiambishi, kumbuka pale pa kiambishi ki vipo vingi.
Naam.
Kwa hivyo kwa faida tu ya mwanafunzi aweze kutambua kwamba swali laweza likaja kwa sehemu yoyote hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo ni jukumu lake yeye mwenyewe basi kuweza kuangalia ni lipi la kusoma na lipi la kunakili.
Naam. Ndio.
Naam. Tunapozungumzia matumizi ya kiambishi wa, je, tuna maana gani? Mwanzo wa hutumika kama chombo au kuonyesha chombo au kifaa. Kwa mfano tunapozungumzia kwamba hutumika kuonyesha chombo au kifaa. Kwa mfano, uji mzuri wa kunywewa umeisha.
Ndio.
Naam, uji mzuri wa kunywewa umefanya nini?
Umeisha.
Umeisha. Kwa hivyo ni nini kimeisha hapa? Ule uji. Na uji basi ikatumika kama chombo fulani. Vile vile uta mwekundu wa kuwinda umevunjika, au uta wa kuwinda umevunjika. Kwa hivyo tunaposema kwamba uta wa kuwinda umevunjika, ina maana kwamba ule uta unaotumika kuwinda basi ndio uliovunjika. Vile vile kiambishi wa hutumika katika kauli ya kutendwa. Kwa maana kwamba kitendo kimefanya nini? Kimefanywa au kimetendwa. Kwa mfano, gari limeibwa leo asubuhi.
Ndio.
Kwa mfano tunaposema kwamba gari limeibwa, hiyo ni kauli ya kutendwa. Gari limeibwa. Na vile vile hutumika kwenye kauli ya kutendewa. Ya kutendewa. Kwa mfano, gari ama naweza kusema kwamba vipuri vya gari vimeibiwa. Vimeibiwa katika kauli ya kutendewa. Kwa hiyo ni mojawapo tu, na tunapozungumzia viambishi hivi au matumizi ya wa hasa kwenye kauli hii hustaajabisha sana. Kwa mfano Kefas, nikikuuliza swali moja kwamba ukaweze kutofautisha kati ya sentensi hizi mbili, gari la Kefas limeibwa na gari la Kefas limeibiwa.
Ndio. Aha. Mwanzo gari langu natolea mfano sasa, gari langu limeibiwa. Hapo mfano unajitokeza ama maana inajitokeza moja kwa moja ni kwamba kuna bidhaa ndani ya gari ambazo zimefanya nini? Zimeibwa. Lakini kama gari langu limeibwa, ina maana kwamba ni gari lote limechukuliwa. Lakini limeibiwa, ina maana kwamba kuna vifaa kama gearbox, kuna viti pale ndani, kuna usukani yani steering, labda wameamua kuchukua sehemu kadhaa mle garini kuhakikisha kwamba wanaponyoka navyo, labda magurudumu yametolewa pale, nasema kwamba magari limeibiwa. Tumai kwamba hapo nipo sawa.
Bila shaka
Naam.
Hapo upo.
Naam.
Upo kabisa. Nafikiri nyinyi ni wale miongoni tu mwa wanafunzi ambao kidogo mwalimu wao wa Kiswahili anajutia sana kwa kuondoka.
Ndio.
Labda mngesalia salia pale skulini, mchangie changie hiyo viji alama mnavyojipiga navyo kifua wale walimu na kadhalika.
Naam. Kabisa.
Kweli, kwa hivyo mwanafunzi aweze kujua, kwa sababu tunapozungumzia vile vile matumizi ya hivi viambishi, kuna baadhi ya maswali yanaweza kutahiniwa kupitia mbinu tofauti. Kwa mfano kama hiyo hiyo, leo hii ameletewa swali kutofautisha kati ya sentensi hizi zote mbili, gari limeibwa na gari limeibiwa. Kwa hivyo gari limeibwa, kauli ya kutendwa, kumaanisha gari zima limechukuliwa kisha likafanya nini?
Ndio. Naam. Ikawa
Wezi wakaenda nalo.
kabisa.
Unaposema kwamba gari limeibiwa, sasa utaona mtu anasema kwamba limeibiwa, limeenda nalo lote, japo kimuhtasari ama kinamna tu ya mawasiliano. Mtu anaposema kwamba gari langu limeibiwa, huwa tunafikiria kwamba lote limeenda, ile hali si hivyo.
Ndio.
Tunaposema kwamba gari limeibiwa, kumaanisha labda hivyo vipuri tu, labda tuseme inaweza ikawa labda nini, gurudumu.
Ndio.
Mtu alikuja akang'oa gurudumu akaenda nalo, mtu alikuja akatoa betri akaenda nayo.
Ndio.
Kwa hivyo ni vijisehemu ama hata kiti mle ndani au hata kioo. Kwa hivyo ndivyo vijisehemu tu, sehemu ya gari basi ndo iliyochukuliwa, ndo kuibiwa.
Ndio.
Kwa mfano unaposema kwamba Kefas ameibiwa kule nyumbani, kumaanisha kuna wezi walikuja basi wakapagua, akachukua viti, wakachukua makochi na kadhalika, wakaenda nayo.
Ndio. Naam.
Lakini unaposema kwamba nyumba ama nyumba ya Kefas imeibwa kidogo,
Ndio. Imeibwa. Ina maana kwamba wamechukua jumba lote wameenda nalo.
inawezekana naam, ameteka labda nyara, sio labda kuna mtu amekuja akateka nyara, lakini sio labda kwa kuibwa kubeba nyumba amenanda nayo, hapana, bila shaka.
Ndio. Ndio, ndio. Asante, mambo mazuri zaidi. Ina maana kwamba kwa mifano ambayo tunatoa, mifano hai, ina maana kwamba inakupa nafasi ya kuhakikisha kwamba pia unaelewa kuhusiana na viambishi ambavyo tunaviangazia papa hapa. Ningependa kumpisha Mwalimu Sylvia atuelekeze katika hii sehemu ya matumizi ya kiambishi ka na po, alafu baadaye mwalimu Kaka Fred atakuwa pia anachangiza changiza kuhusiana na yale ambayo atakuwa anaangazia tukisonga mbele. Karibu.
Asante. Pale kwa matumizi ya ka, matumizi ya kwanza tunapata hapo kwa usemi halisi. Kwa mfano katika sentensi, tutaondoka hapa baada ya vita kuisha, alafu nimeweka kwa nukuu, alafu baba akasema.
Ndio.
Pale baba akasema ama yeyote yule akasema, pale ka inatumika katika usemi halisi. Ya pili, katika matumizi ya ka tunapata kutolea amri au kuagiza. Kwa mfano, kachezeni huko nje. Pale kachezeni huko nje, hiyo ka inaleta dhana ya kutoa amri ama kuagiza. Matumizi ya tatu pale kwa matumizi ya ka tunapata katika vitenzi sambamba au mfululizo wa vitenzi. Kwa mfano, mkulima alilima, akapanda, akavuna, akauza. Pale ka inaleta mfululizo wa vitendo ama vitenzi sambamba. Alafu ya kufuata pale kwa matumizi ya ka inaleta ama inatumika katika kauli ya kutendeka. Kwa mfano, wimbo umeimbika vizuri au mpira umeshoneka. Pale kushoneka na kuimbika inaleta matumizi ya ka katika kauli ya kutendeka. Pia ka katika matumizi ya kufuata inaleta dhana ya kuonyesha mshangao. Kwa mfano, ka mjomba amekuja kunitembelea. Pale hiyo ka tunamaliza na alama ya mshangao.
Naam.
Sasa pale ka inaleta dhana ama matumizi ya kuonyesha mshangao. Na mwisho katika matumizi ya ka tunapata inatumika kama kiwakilishi cha wakati usiodhihirika, hasa kwa vyombo vya habari. Kwa mfano katika sentensi, waziri kaachishwa kazi. Pale waziri kaachishwa kazi inaleta matumizi ya kutumika ya ka kama kiwakilishi cha wakati usiodhihirika.
Ndio.
Naam.
Asante, ufafanuzi mzuri kuhusiana na kiambishi ambacho tumekiangazia na matumizi yake, nazungumzia ka. Itakuwa vizuri pia tuelekeze katika hii sehemu ambayo inafuata ya po, kisha Kaka Fred labda kama na kabla tujaelekea katika hiki kiambishi cha po, labda Kaka Fred kama una swali lolote, anasema kwamba yuko sawa, mwalimu aendelee. Tuangazie sasa matumizi ya po.
Shukran. Pale kwa matumizi ya po, ya kwanza ni po ya mahali.
Pale kwa mfano katika sentensi, hapo ndipo tulipoketi. Hapo ndipo tulipoketi. Pale ndipo, pale mwisho inaisha na kiambishi po. Sasa pale inaleta dhana ya mahali. Ama katika sentensi, watoto wachezeapo pana godoro. Watoto wachezeapo pana godoro. Pale wachezeapo mwishoni tunapata kiambishi po. Si inaleta dhana ya mahali. Matumizi ya pili ya kiambishi po inatumika kuleta dhana ya wakati. Kwa mfano, nilipomlilia alisikia sauti ya dua langu. Nilipomlilia alisikia sauti ya dua langu. Pale nilipo inaleta dhana ya wakati. Ama mfano mwingine katika sentensi, zitakaporudishwa tutazificha tena. Zitakaporudishwa tutazificha tena. Pale po inaleta dhana ya wakati. Matumizi ya kufuata ya kiambishi po tunapata kiambishi kirejeshi cha ngeli ya pa kumu. Kwa mfano, kienda pa kumu tunaangazia pa, ngeli ya pa. Kwa mfano, pahali ambapo wanaishi sasa pana usalama. Pahali ambapo anaishi sasa pana usalama. Pale ambapo inaleta kiambishi kirejeshi cha ngeli ya pa. Ama Golgotha ndipo aliposulubiwa Yesu. Pale ndipo inaleta dhana ya kiambishi kirejeshi cha ngeli ya pa. Matumizi mengine ya kiambishi, matumizi mengine ya matumizi ya po tunapata inatumika kama kiambishi cha kukanusha hali ya ki ya masharti. Kwa mfano, ukija utanipata. Pale tukikanusha ukija utanipata tunapata usipokuja hutanipata. Sasa pale usipokuja, pale po inaleta dhana ya kiambishi cha kukanusha ya masharti. Mfano mzuri pia, ukifanya bidii utapita mtihani. Pale inakuwa ni sentensi ya ki ya masharti, lakini tukikanusha inakuwa usipofanya bidii hutapita mtihani. Pale usipofanya tunapata matumizi ya po ambayo inaleta kiambishi cha kukanusha hali ya ki ya masharti. Na mwisho, matumizi ya kiambishi po tunapata po ya hisia au hasira. Kwa mfano katika sentensi, umenikosea sana po utakiona mtema kuni. Pale po tunamalizia na alama ya hisi ama mshangao. Sasa pale inaleta dhana ya po ya hisia au hasira. Asante.
Ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji. Tumeangazia matumizi ya ki, tumeangazia matumizi ya ka namna alivyokuelekeza kaka Fred. Alafu mwalimu Sylvia ameangazia ka na po. Labda kabla ya kuangazia sehemu ambayo inafuata kaka Fred, labda maswali yanakuja vipi kwa hivi vipengee ambavyo labda tumeviangazia ki, wa, ka na po?
Labda kabla ya kulijibu swali lako, labda nichangie kwa sababu kuna baadhi ya wafuasi wangu hapa wanasema kwamba tuangazie vile vile matumizi ya kiambishi ku.
Naam. Naam.
Naam, vipo viambishi vingi tu. Vile vile ku ni miongoni mwa kiambishi ambacho halafu pia utainiwa tainiwa hivi mara si moja, na labda tu kupitia pitia tu ili tuwaweke sawa. Kwa mfano, tunapozungumzia kiambishi ku, kumbuka kwamba kiambishi hiki ku hutumika mwanzoni mwa vitenzi, samahani, nomino katika ngeli ya kuku.
Naam.
Vitenzi wengine wanasema kwamba vitenzi jina kuku.
Ndio. Naam.
Labda tu kwa mfano, kutembea kwake kunapendeza, kutembea kwake kunapendeza, kutembea kwake kunatembeza, kunapendeza. Kwa mfano tunaposisitizia pale pa kutembea, kutembea nakuta kwamba ni ngeli ya ku ku. Kwa hivyo hutumika mwanzoni mwa majina katika ngeli ya ku ku. Vile vile hutumika kama kiashiria tunapozungumzia hiki kiambishi ku. Kwa mfano, nilitembea huku mpaka nikachoka, huku mpaka nika. Kwa hivyo kuna kiashiria huku, nilitembea huku au kule na kadhalika. Kwa hivyo tunakuja kukumbana ama kukutana basi na kiambishi ku pale.
Naam.
Vile vile hutumika kuonyesha ukanushaji katika wakati uliopita. Kwa mfano, nilicheza, ukanusho ni sikucheza.
Sikucheza.
Nilicheza, sikucheza.
Sikucheza.
Nilimpiga,
Sikumpiga,
Nilifanya nini? Nilimuibia.
Sikumwibia.
Kwa hiyo utagundua kwamba kiambishi li basi kinakanusha kwa kutumia ku. Ni li tembea, si ku tembea. Ni li nilikula, sio sikula na kadhalika. Kwa hivyo mwanafunzi hasa mtahiniwa basi aweze kukaa ange na kuweza kutambua namna tu kiambishi hiki kinaweza kutumika. Vile vile hutumika mwanzoni mwa kitenzi kuashiria wastani fulani. Kwa mfano, naweza nikasema kwamba mikorogo hutumika kuwarembesha wanawake, kuwarembesha wanawake. Nilielekea shambani kunyunyuzia nini? Mimea maji.
Naam.
Sijajua ni kwa nini. Na kweli si mikorogo kazi yake nini?
Na
Si ni kurembesha.
Naam.
Ya, vijuzi nikawa natazama baadhi ya mchekeshaji mmoja akasema kwamba eti unamkuta mwanadada sasa hivi mzuri kama nani, kama mwimbaji fulani hapa, eti ni Nicki Minaj na kadhalika, lakini kipindi unaamka asubuhi unamwangalia ni sawa na sura ya Lukaku. Sitaki kupigwa mbata. Ni tu masuala ya vichekesho chekesho tu, masuala ya mitandao hayo.
Sitaki kuongeza.
Sitaki kuongezea, sio?
Wanasema usiseme neno, ukisema neno uende ukatokwa na meno.
Na ukaambiwa neno.
Kabisa.
Naam, kweli. Kwa hivyo labda tuje pale pa mwanafunzi kutahiniwa.
Ndio.
Je, swali lipi linaweza likatahiniwa au ni mtindo upi unaweza kutumika kutahiniwa? Kwa hivyo kwa upande wa shule za msingi utagundua kwamba mwanafunzi anaweza kuletewa sentensi. Kwa mfano hivi, kucheza huku kunapendeza, kucheza huku kunapendeza, kuimba kule kunaudhi. Labda mwanafunzi aletewe sentensi hii, kuimba huku kunaudhi, alafu aulizwe, je, aelezee namna kiambishi kuu kilivyotumika kwenye sentensi hii. Kwa hivyo moja kwa moja kiambishi huu kimetumika kama kiashiria kwenye ngeli ya ku, sio? Kwa hivyo mwanafunzi anaweza kuulizwa akaelezee namna kiambishi fulani kimetumika kwenye sentensi fulani, au anaweza kuletewa kiambishi fulani. Kwa mfano aambiwe adondoshe au adondoshe kiteuzi kinachoashiria matumizi ya kiambishi ki cha masharti. Kwa hivyo ni jukumu lake sasa aweze kuangazia, je, ni kiambishi kipi ama ni matumizi yepi ya kiambishi ki kuashiria masharti kwenye viteuzi alivyopewa. Au kwa mwanafunzi mzuri anaweza kuchanganua viteuzi yeye mwenyewe, kwa kuwa tumemfunza na kumfundisha hapa, basi na imani anaweza kudondosha na kulikwamua swali hilo bila shaka.
Ndio. Aha. Vizuri zaidi. Kabla ya mwalimu Kaka Fred kuangazia matumizi ya kwa, naomba nimpishe mwalimu Sylvia aangazie matumizi ya na. Itakuwa vizuri. Karibu.
Asante. Pale kwa matumizi ya na, tunapata matumizi ya kwanza ya na inatumika kama kiunganishi. Kwa mfano, mama na mtoto wanapendana. Hapo mama na mtoto wanapendana, hiyo sentensi tunapata matumizi ya na ambayo inatumika kuunganisha sentensi. Matumizi ya pili kwa matumizi ya na tunapata ni kiambishi cha wakati uliopo. Kwa mfano kwa sasa tunapeperusha kipindi, tunaweza sema West TV inapeperusha kipindi. West TV inapeperusha kipindi. Pale inapeperusha ileta matumizi ya kiambishi cha wakati uliopo, ama inaweza kuwa ninasoma kitabu. Pale ninasoma kitabu, hiyo na inaleta dhana ya kiambishi cha wakati uliopo. Matumizi ya tatu ya na tunapata kuonyesha umilikaji au dhana ya kuwa nacho. Kwa mfano, mkulima ana ng'ombe wengi. Pale mkulima ana ng'ombe wengi inaleta dhana ya umilikaji, ama chakula hiki kina madini. Pale kina inaleta dhana ya umilikaji. Matumizi mengine ya kiambishi na tunapata inatumika kuonyesha ufupisho wa nafsi. Kwa mfano, katika sentensi inaweza kuwa na mimi. Pale tukifupisha hiyo nafsi inakuwa nami, au na yeye. Tukifupisha na yeye inakuwa naye. Sasa pale inaleta kuonyesha vifupisho Ya nafsi. Ya kufuata, kutofautisha au kulinganisha kitu. Kwa mfano, kiatu hiki ni tofauti na kile. Kiatu hiki ni tofauti na kile. Pale tunapata matumizi ya na ya kutofautisha au kulinganisha. Ya mwisho, inatumika kama kihusishi cha kuonyesha mtenda au mtendaji au mtenda. Kwa mfano, Maria anaumwa na meno. Pale Maria anaumwa na meno. Pale na inatumika kuonyesha mtenda. Au katika sentensi hii, wameandaliwa chai na mpishi. Pale wameandaliwa chai na mpishi, pale na inaleta dhana ya kuonyesha mtenda au mtendaji. Asante.
Vizuri sana Mwalimu Sylvia kwa kauli hiyo kutuelezea matumizi ya na. Umeelezwa kwamba inaweza tumika kama ufupisho, kuna mtendaji, yani hali ya kutenda. Kwa mfano, chakula kimepikwa na mpishi. Mpishi ndiye aliyefanya nini? Aliyetekeleza wajibu ule. Inakuwa vizuri zaidi. Kaka Fred, naona muda unayoyoma zaidi. Labda kama una lolote la kuongezea pale, kama huna lolote la kuchangiza pale, naomba uangazie matumizi ya kwa.
Itakuwa vizuri kweli kwa kuwa muda nao ndo kama vile sheria eti.
Ndio.
Naam, Madamu Sylvia nafikiri amefafanua na kuweka paruanja matumizi ya viambishi au kiambishi na. Kwa hiyo kwa faida tu ya mtazamaji hasa mwanafunzi, natumai anaweza kudondosha dondosha hoja zake kwenye kijishajara chake kwa manufaa ya kujifaa yeye mwenyewe katika siku zake za kesho. Chambilecho Kefas hapa atakwambia siku za halafu.
Ndio.
Ama vipi?
Bila shaka siku ambazo zinakuja.
Naam, Kweli.
Ndio.
Kwa hivyo moja kwa moja labda tungelikujia jambi letu pale kwenye matumizi ya kiambishi kwa sababu ni kwa utakumbuka kwamba ni mojawapo ya kiambishi ambacho kina utata sana na mtahini ukipenda ukileta, kwa sababu mtego au mitego ni kibao mingi. Kwa hiyo mwanafunzi asipokuwa makini kwenye kiambishi hiki kina kwa, basi kuna uwezekano swali likaja au likatahiniwa kwenye vitengo hivyo vyote viwili. Kwa hivyo kwa mfano, labda kwa kutokana na ratiba yangu nilivyoipanga hapa ni kwamba kiambishi kwa hutumika kuonyesha namna au jinsi kitendo kilivyotendeka. Kwa ya kwanza au matumizi ya kwanza ya kiambishi kwa ni kwamba huelezea namna kitendo kilivyotendeka au kilivyofanyika. Kwa mfano au kwa ufupi, kiambishi hiki hutoa maelezo ya kitu fulani. Kwa mfano, naposema kwamba Keffas Fednarnd anazungumza kwa sauti.
Ndio.
Anazungumza namna gani? Kwa sauti.
Kwa sauti.
Anatembea kwa maringo au madaha.
Madaha. Ndio.
Anazungumza kwa unyenyekevu, kwa upole na kadhalika.
Upole. Ndio.
Kwa hivyo ni namna kitu fulani kinavyotendeka, namna kitendo kinatendeka au kinafanyika. Kwa mfano, anaimba kwa sauti, sio?
Ndio.
Anaimba kwa sauti na kadhalika. Anatembea kwa maringo na kadhalika. Kwa hivyo mwanafunzi unapoulizwa kuelezea au kutoa mifano ya namna kiambishi kwa hutumika kwa kuonyesha namna kitendo hufanyika au kutumika, basi ni namna tu hata yenyewe kwa kutaja kwako nafikiri jibu linakuja moja kwa moja. Vile vile kiambishi kwa hutumika kuonyesha pamoja na. Pamoja na. Kwa mfano, kwa maana gani huunganisha vitu viwili? Naam. Kwa mfano, watoto kwa wakubwa walihudhuria mkutano. Wazee kwa vijana walihudhuria mkutano. Kina mama ama kina mama kwa kina baba walifanya nini? Walihudhuria sherehe. Kwa hivyo hutumika pamoja na. Kwa nini? Kwa sababu unaposema watoto pamoja na wazee au wakubwa, basi walihudhuria. Na ukitoa pamoja na, basi ukaweka kwa pale, yote ni mamoja au yote ni sawa. Vile vile hutumika kama kifaa. Kiambishi kwa hutumika kama kifaa au kitumizi. Hapo ndio kuna kizungu na mkuti, mkuti na mzungu. Hapo sasa utamkuta mtu anasema nilisafiri Ulaya na ndege.
Ndio.
Nilisafiri Ulaya na nini?
Na ndege.
Na ndege. So bure basi madamu akaanza na kabla ya kuja na kwa. Kwa hivyo hapa endapo unatumia hata nacheka kwa sababu tumezoea, nikiwemo mimi miongoni mwao au mmoja wao.
Ama nilikula na
Unaona sasa? Au nimekula wali na kijiko. Japo wajua tumezoea na nafikiri Madam Sylvia ataungana na mimi kwamba mojawapo ya matumizi ya lugha ni kuleta mawasiliano.
Ndio.
Kwa hivyo mojawapo ya sifa za lugha ni kwamba huleta mawasiliano, lakini tunapozingatia ule usafi au usarufi na usanifu uliopo, ni makosa kusema nilikula wali na kijiko.
Ndio.
Kwa hivyo hii ina maana gani? Ni heri useme nilikula wali na Kefas, lakini usiseme ulikula wali na kijiko, kwa sababu kijiko si mtu.
Ndio.
Au useme ulikula wali na mbwa, hata sawa tu, kwa sababu wewe ulikuwa ukila huku mbwa naye akila kule.
Akila sehemu ya pili.
Au kama mlikuwa mkila nyote kwa kutumia sahani moja kama wafanyavyo ndugu zetu wazungu na Waarabu, kutokana na falsafa yao ya kuishi, basi pia ni sawa. Lakini unaposema nilisafiri na meli ni makosa. Kwa maana gani? Meli ilikuwa upande huo mwingine ikisafiri, wewe upande huo mwingine ukisafiri, wakati ulikuwa ukitumia meli kama chombo cha usafiri. Kwa hivyo sasa hapo ndo naona mtaini anakuwa mwepesi mwepesi sana kutaini swali sehemu hiyo. Kwa hivyo kwa ya matumizi ya uchombo au kifaa, bila shaka huashiria kwamba wewe unatumia hicho kitu, sio kwamba nyinyi ama wewe na hicho kitu mnatumia. Hata sasa sijui itakuwa sasa mnafanyaje, kwa sababu unaposema unasafiri, tunasema tunasafiri kwa meli, kwa maana ya kutumia meli kusafiri, au tunasafiri kwa ndege, kwa baiskeli, kwa pikipiki na kadhalika. Kwa hivyo au tunakula kwa kijiko, ina maana tunatumia hicho kifaa kutendea kitendo fulani. Vile vile kuna mfano mwingine hapa, kwa ya kuonyesha sababu au maksudi. Kwa mfano, alipigwa kwa utundu wake.
Ndio.
Alipigwa kutokana na nini? Ule utundu wake, eh?
Utundu.
Ya kupigwa pigwa tu ni kutokana na ule utundu wake uliomsababishia yeye kuadhibiwa na mwalimu. Aliadhibiwa kwa utundu wake. Kwa hivyo hapo moja kwa moja basi imetumika kuonyesha sababu kwa nini, na hujibu swali kwa nini. Kwa nini akafanya hivyo? Ni kwa sababu labda alichelewa au hakuifanya kazi ya mwalimu wake. Haya basi. Vile vile matumizi mengine kwamba huonyesha kihusishi cha mahali na vile vile hujibu swali wapi.
Ndio.
Kwa mfano, ameenda kwa mfalme, ameenda kwa mjumbe, mama ameenda kwa mjumbe, kaka ameenda kwa naam na kadhalika.
Ndio.
Haya basi, labda tukifunganya funganya mwisho ni kwamba mwisho ni umilikaji kwa ya umilisi au umilikaji.
Ndio.
Kwa mfano tulifika kwake asubuhi, walifika kwangu asubuhi.
Ndio.
Kwa hivyo Kefas ni mengi, mambo ni mengi, wakasema muda ndo mchache.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Muda ndo nini? Mchache.
Mchache. Lakini mambo ni mengi.
Haya masaa ndo machache, tuachane nayo, muda ndo mchache bwana.
Kabisa.
Kwa hivyo yote labda ni hayo tu tulionayo kwa sasa kutokana na muda wetu.
Asante. Kabisa. Maanake tujaangazia vipengele vingine kama vile matumizi ya li, wakati uliopita, ta, wakati ujao, me, wakati timilifu. Tutakuwa naangazia mengi kwenye vipindi vijavyo. Hakikisha kwamba unafuatilia kipindi cha Dawati la Lugha kila siku ya Jumamosi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri zaidi upande wako. Labda tutapangia kipindi kinachokuja, nazungumzia Jumamosi ijayo, tuhitimishe katika ile sehemu, alafu tutaangazia masuala mengine katika kipindi ambacho kitafuatia kuhakikisha kwamba angalau mtazamaji ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi, shule ya upili anafahamu yale ambayo tunayaangazia papa hapa. Mwalimu Sylvia, labda kama una kauli kuhusiana na yale ambayo tumeangazia siku ya leo kwa ufupi, labda sekunde kadhaa napomalizia.
Asante sana. Pale ni kuwahimiza tu wanafunzi kule nje waweze kujitahidi, waweze kuangazia sehemu zote za matumizi ili waweze wakati wa mtihani unapokumbwa na swali lolote waweze kuwa kwa hiyo harakati ya kuweza kulitatua vizuri. Asante.
Asante, kauli yake Mwalimu Sylvia. Kaka Fred, kabla hujaingia katika sehemu ya pili, labda kauli yako ya mwisho?
Kauli yangu ya mwisho tu labda ni kuwashukuru baadhi ya wafuasi na watazamaji wa kipindi hiki, wapo wengi tu. Wanasema wanatupata kutoka maeneo fulani. Anasema huyu ni Sawe Bresh, anasema kwamba kaka